Hivyo mwanangu.
Mama bwana, da. Sema kweli mimi nashukuru. Hapa mimi nimepapenda mama.
Umeona eh?
Nimepapenda, mazingira yake ni mazuri mama. Tofauti na huko nilipotoka. Mazingira hapa mimi nimeyapenda sana.
Sawa sawa.
Na mimi nikushukuru. Yaani baada ya kuiona nyumba yako kwenye mtandao na jinsi nilivyofika vitu tofauti. Nyumba yako mama iko vizuri.
Mimi nyumba zangu kwa kweli huwaga najitahidi kuziweka katika mandhari nzuri.
Ni kweli ziko mandhari nzuri. Yaani ukiangalia haraka haraka hauwezi kuelewa, lakini ukiingia ndani nyumba nimeipenda mama.
Huwaga Umeona eh?
Pako safi sana.
Basi hebu tuzunguke zunguke huko maeneo yote.
Ah, huko nyuma.
Uweze kujua alafu maisha yataendelea tu, hamna shida.
Ndio. Maisha yaani mama bwana hapo ujitahidi. Umejiwekeza mama. Yaani huko kununua gari ukaleta barabarani. Ah, bora kujiwekeza.
Yaani nina nyumba kama saba. Saba.
Saba. Ah, kumbe hata kama nikitaka kuhama mtaa nitakwambia bwana unaishi nyumba nyingine.
Ninajenga na wala usio na wasiwasi.
Umejitahidi sana mama. Mungu.
Huko kote huko maua kama hivi tumeweka, ndio hivyo, hamna mtu wa kunini.
Basi mimi nitaongea na ule mlinzi, ule mlinzi si bado yupo hapa hapa.
Yupo hapa hapa na yeye ndio alikuwa analinda hapa.
Eh. Ndio kanalinda hapa. Ah.
Sasa kikubwa kwa ajili ya yule mlinzi, mwe mnampatia chakula.
Eh. Chakula.
Mambo ya mshahara mimi nitalipa mwenyewe.
Ah, mama hiyo ni nzuri sana.
Umeona eh?
Mama mimi nikushukuru sana. Naona hapo umetufanyia na mawese hapo.
Yaani upepo hapa pote, ukitoka nje kuja kukaa hapa. Sasa kijana kama ni mfugaji, yaani fuga vizuri kabisa.
Naam. Naam. Ni sasa.
Banda lile pale.
Mama umeniweka kwenye fursa.
Fuga.
Ah, kweli mama.
Unaona banda lile pale, eh?
Eh bwana mama, yaani mimi hata sina cha kusema mama. Mimi nimefurahi kabisa, yani mazingira ya hapa ni mazuri na umenipa fursa.
Ndio.
Umenipa fursa.
Fuga, kula matunda yote aliyokuwa mimi nakuruhusu.
Mapresha naona miwa.
Miwa hiyo wewe kula tu. Kula miwa hiyo hapo kula.
Ah, kweli kabisa.
Yaani usio na wasiwasi kabisa.
Haina shida, haina shida mamangu. Mimi nikushukuru sana.
Hivi yule mpesheni vipi? Unazaa vizuri?
Yaani mama mpaka yanadondoka yako mengi kweli kweli, mlaji hamna.
Umeona eh?
Kwa hiyo yeye tu tumbo lake.
Umeona?
Haina shida. Jua hilo. Haina shida mama.
Jitahidi kula usafi, yaani hivyo yani mimi sinaga shida.
Yaani mimi hata cha kusema sina. Sio niseme. Yaani ifika mama hata mimi cha kusema sina. Yaani cha kusema kile sina. Yaani nimeenjoy sana na mazingira ya hapa. Nimefurahi sana. Mazingira yamenikosha.
Kuwa na amani.
Na ndugu yangu amenipokea vizuri sana. Yaani safi kabisa.
Sasa nataka kusema hivi. Angalizo.
Naam.
Mlinzi wangu.
Naam.
Chonde chonde chonde. Msisahau kwenye kula.
Hapa. Haina shida.
Kula. Kula.
Mama. Kwenye chakula.
Mzingatie chakula.
Haina shida.
Alafu kingine mama, mimi sina hata gharama. Ni ukoko tu. Yaani ni ukoko tu. Yaani kipato ukoko.
Ah, bwana unakulaje ukoko bwana?
Safi kabisa.
Bwana bwana ndugu yangu bwana, unakulaje ukoko bwana?
Ukoko tu ndugu yangu.
Hawezi kula ukoko bwana, mimi ndugu yako mimi Muislamu mwenzako afu nikae humo ndani na kula vyakula vingi afu nakupa wewe ukoko. Haina kwa soko wewe ndugu yangu. Mimi kinachopatikana humo ndani, patikana nyama, sijui chapati, tambi, sijui nakula ubobo wenyewe huo, sijui na chapati, mandazi. Vyote tunakula wote ndugu yangu.
Kweli?
Yaani vyote tunakula wote ndugu yangu. Yaani tuko pamoja sana ndugu yangu. Yaani wewe tushakuwa familia moja.
Ni kweli.
Kama ni shida wote, kama ni raha.
Sasa leo unakula masotojo tumbo sikitazi.
Ndio. Ukoko ndugu yangu.
Mama, najua vipi mama hii? Na yenyewe ya kwetu.
Hii ni ya kwetu kula. Mbona si imegoma?
Imekuwa hale tu. Kula kula kula.
Basi haina shida. So nimeuliza tu,
Ruksa kula chochote wewe, yani mimi nimekukabidhi miwa, mapera, si manini hayo, mapapai,
Basi sawa.
Mapesheni.
uwe kwa free.
Ah, basi haina shida. Na ndugu yangu umevilinda kweli ndugu yangu.
Lakini baba kodi yangu.
Ndio.
Baba kodi yangu.
Sawa sawa.
Kwenye kodi baba. Tukienda tofauti.
Ndio mama.
Mimi mara nyingi waga sipendi matatizo.
Ni kweli kabisa mama.
Nyumba nimekukabidhi kuwa free, lakini kwenye kodi yangu baba tutashindwa.
Kwa kweli. Ndio mama.
Mpunga.
Haina shida mama.
Ikifika ndani ya miezi 6 naomba hela yangu ya mwaka. Sasa hivi nachukua ya mwaka.
Haina shida mama. Yaani mama kwa nilichokipata sasa hivi, yaani bora nikakabe nikupe yako kwa wakati.
Mata mrembo we. Lakini bado tu we mzuri.
Jamani.
Umekula chakula chote jamani. Naomba mtamu.
Kuna misitu yote ile misitu yetu. Inaenda misitu mingi sana.
Vipi Fau, umeshamaliza kazi zako?
Ndio dada, nishamaliza.
Wakati. Ile misitu ile.
Alafu mume wangu,
Naam.
kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena hicho mke wangu?
Humu ndani kuna mauzauza hatuyaelewi.
Mauzauza? Mauzauza gani tena mke wangu?
Ndio hivyo, mimi mwenyewe sijui.
Mauzauza? Mauzauza ndo nini? Inatokana nini mauzauza?
Yaani hata sielewi mimi mwenyewe.
Sasa mimi ndo nitaelewa.
Ndio nakwambia, yaani sipaelewi humu ndani.
Oh.
Ni kweli shemeji.
Unaweza dada yako muelewa.
Ni kweli shemeji, kuna mauzauza.
Mauzauza?
Ndio.
Mauzauza gani?
Maana juzi nilikuwa napika hapo, nakuta bafuni maji yanamwagika. Naangalia hamna mtu yoyote. Hata jana pia nimekuta mtu hapa alikaa hapa sebuleni. Lakini mtu mimi simuelewi alivyo.
Ah, sawa.
Umeona? Mimi nilikwambia hivyo.
Umeona nini? Aliyeona fau sio mimi. Huyo mtu ni mtu gani? Mtu gani anatoka huko kule anakuja kuingia ndani anakaa mpaka anakaa angalia TV.
Hivyo sijui limetokea wapi, sielewi.
Kwa hiyo kuna mnaweza isha kwa nyumba na jini sasa.
Ah, sisi tujasema hivyo.
Sasa kumbe wao watoka wapi? Na hakuna mtu ndani ndani na machafao na wachana wengi wao.
Yaani sisi wenyewe hatuelewi.
Sasa unajua mtu wa mwanaume kale. Basi wewe
Hatuelewi.
mmeshikisha kama mlinzi, si ndio? Sasa mimi nitafanya research zangu, nitaangalia pamoja na mimi nitajua kinachoendelea nini. Sawa? Sasa mimi wa Kenya, mimi ndio mara kwanza nimeshanivuruga na habari zenu. Sawa?
Mbona mapema leo?
Ah, mimi chini tu.
Tumeshakuvuruga.
Nimeshachanganya tena sana.
Umeona kaka?
Ah, sio kaka naye hataki kuelewa. Ipo siku na yeye, siku kukaa nyumbani, naomba kimtokee. Labda kimtokee na yeye ndio nini.
Ndo ataona sasa. Atakumbuka maneno yetu.
Okay.
Mwache.
Shula. Mama mzima.
Poa. Mzima shida.
Si mbona hasira Ashura?
Mimi nimefuata nimekwambia na hasira.
Lakini ulikuwa unapita, si kwamba unanifuata. Wewe ulikuwa unapita. Mimi shida yangu ni ile ile Ashura.
Shida gani?
Shida ni niliongea nawe siku ile. Yaani kitu ambacho uelewi.
Hivi wewe kaka unapenda maneno eh?
Maneno mimi nimeambiwa kuongea Ashura. Sasa naachaje kuongea lakini nimepewa mdomo wa kuongea. Eh? Hasa pale ninapokuona mimi lazima nitakwambia na lazima nitaongea. Nakupenda mwenzio.
Yaani wewe unatafuta maneno eh? Haya, nimekubali.
Kweli.
Ndio.
Kweli umekubali Ashura?
Bana, usinifanye mpaka nikagailisha.
Asante bwana Ashura.
Haya.
Simu unayo mama?
Ninayo yeye ndio.
Nisaidie namba yako ya simu labda mimi nikupate.
Hii hapo shika. Kweli.
Asante.